Na mtazamaji wa Jemedari TV, karibu kujionea uzuri wa nchi ya Tanzania na maeneo yake, na hii ni miongoni mwa tukio muhimu ambalo bondia Twaha Kiduku na Karim Mandonga Mtukazi namna walivyotembelea mkoa wa Mtwara. Licha ya umaarufu wa zao la korosho na ufuta vinavyopatikana mkoani hapo, bandari ya Mtwara ni miongoni mwa bandari kuu katika ukanda wa kusini yenye uwezo wa kuhudumia mikoa ya Lindi, Ruvuma na nchi jirani kama vile Malawi, Msumbiji na Komoro. Awali bandari hiyo ilikuwa na uwezo wa kuhudumia tani 400,000 baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uwekezaji wa gati jipya lenye thamani ya takribani bilioni 157 za Kitanzania pamoja na vifaa vipya bandarini hapo. Gati hilo lenye urefu wa mita 300 chenye kina cha maji mita 13 lenye uwezo wa kubeba meli tani 65,000 kwa siku moja.
James Mwandu ni kaimu meneja wa bandari ya Mtwara, lakini na kaimu wa kaimu.
Tumeshaambiwa tujisikie kama tuko nyumbani.
Sahihi kabisa.
Bandari hii ni mali yetu, kwa hiyo tujivunie tuko nyumbani kwetu. Mkuu, tumekuja kwa ajili ya kuja kujionea maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya nchi kupitia kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hawa ni Watanzania ambao wako katika fani maalum ya ngumi. Kuna msafara wa aina mbili hapa. Kuna msafara wa bondia wetu wa kwanza, bondia Twaha Kiduku wa ndani, pia Bwana Mandonga ambaye ameongozana na sisi kwa na yeye ana pambano kubwa tu, na wote wanafahamika na ni maarufu kwa majina yao na kwa yao ambao waweza kuyavuna ndani ya kipindi hichi kwa ajili ya kupromoti au kuienzi tasnia ya ngumi. Kwa hiyo leo wamekuja kujionea maendeleo ya bandari ya Mtwara. Kwa hiyo natumaini tuko katika mikono salama kuelekezwa na kuelezwa nini ambacho kimeendelea ndani ya bandari hii. Na hawa pia ni mabalozi kwa sababu wanapeperusha bendera ya Tanzania ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kupitia platform zao wanaweza kutusaidia kututangazia bandari yetu ya Mtwara kwa njia moja ama nyingine.
Bakari Hatibu ni mratibu wa matukio, yani event coordinator wa kampuni ya Peaktime Media, ambao ni waandaaji na waratibu wa mapambano mbalimbali ya mchezo wa ngumi kwa level zote, kwa maana professional levels kwa ngumi za mtaani na mpaka hizi za level ya kimataifa. Tunashukuru kwa heshima hii tuliyoipata mkoa wa Mtwara.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na kuja kutembelea bandari hii. Kikubwa zaidi nimefurahi kwanza kufika Mtwara na mapokezi yao niliyapenda sana, na pia napenda kumshukuru mkuu wa Mtwara na mkuu wa wilaya ya Mtwara, Mtwara mjini. Wametupokea vizuri na leo tumekuja kaja kama alivyoongea babangu hapa kwa ajili ya kuja kutembea tembelea sehemu tofauti tofauti za huku na kujua hili na lile ambao mambo mengine sisi hatuyajui.
Langu halisi naitwa Karimu Waridi Saidi, ila aka Karim Mandonga mtu kazi. Yaani Mandonga ndio kawa baba, mtu kazi ndio ubini wangu wa babu. Maana hilo ndio jina langu halisi, Karim Mandonga mtu kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mtwara na uongozi uliotupokea, mkuu wa mkoa Mheshimiwa DC na kamati yake kutupokea sisi sote, Karim Mandonga tukiwa na kibineti yake, Twaha Kiduku akiwa na kibineti yake, na tukiwa pamoja, na tumefika ndani ya mkoa wa Mtwara. Namshukuru Mungu tumpokelewa vizuri, na Mwenyezi Mungu alete baraka njema, watu wa Mtwara waendelee kuwa na moyo huu waliotupokea sasa. Ila bado tulipata mwaliko wa kuja kutembelea bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu tumefika maeneo ya bandari ya Mtwara. Kwa hiyo tukua mkurugenzi tumekuja, utupokee tena kama ulivyosema, hapa ni nyumbani kwetu na bandari ni ya kwetu. Basi tumependa kuvijua vingi ndani ya bandari ya Mtwara. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Karibishe kwa mara ya pili, na labda tu niwape maelezo mafupi, na kama kutakuwa na maswali basi tutakaribisha. Labda kiufupi au kwamba bandari ya Mtwara imejengwa miaka 1950 Na ilipojengwa wakati ule ilikuwa na gati lenye urefu wa mita 385 na gati lake lilikuwa na kina cha maji 9.5, na uwezo wa bandari wakati huo ilikuwa ni kuweza kuhudumia tani 400,000 kwa mwaka, na meli kubwa kabisa ambayo inaweza kufunga pale kwenye gati la zamani ni inaweza kubeba tani 45,000 kwa wakati mmoja. Na kuna maeneo mengine ya kuhifadhia shehena katika hilo gati la zamani ambalo kuna maeneo ya wazi na maeneo yanayohitaji labda mizigo ambayo inahitaji kuhifadhiwa kwenye maeneo ambayo yani kama magara. Kwa hiyo tuna magara mawili ambayo yote kwa pamoja yana ukubwa wa square mita 12,500 na anaweza kubeba shehena ambayo inaweza kufikia tani zaidi ya 20,000 kwa wakati mmoja. Na vile vile tuna vifaa ambavyo vinaweza kusaidia katika shughuli zetu za kupakia na kupakua. Na sisi hapa tuna msemo mmoja bandari, tunasema sisi tunapakia tunapakua, kazi kazi. Kwa hiyo kwa hiyo tupo pamoja Mr. Mandonga, sio?
Tunapakia, tunapakua, kazi kazi, Mandonga mtu kazi, tumetisha.
Tunapakua kazi. Na kupitia serikali yetu ya awamu ya 5 na ya 6 iliona kuna haja ya kuweza kuiendeleza bandari yetu ya Mtwara, ambapo ilijenga gati jipya na hilo gati lilikamilika mwaka 1920. Hilo gati jipya lina urefu wa mita 300, lakini kina chake cha maji ni mita 13. Meli kubwa kabisa inaweza kufunga pale, inaweza kubeba tani 65,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utaona kwamba bandari yetu imeongezeka uwezo. Tulikuwa tunaweza kuhudumia tani 400,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunaweza kuhudumia tani milioni 1 kwa mwaka. Na hivi karibuni katika kusapoti hiyo utekelezaji wa shehena tumepokea mashine mpya kabisa. Imekuja vipande vipande, mtaenda kuiona, lakini inategemea kujengwa na itakamilika ndani ya wiki 10. Hii mashine itakapokamilika ina uwezo wa kuweza kuchukua mzigo kutoka pale gatini kwenda ndani ya maji hivi mita 45. Kwa hiyo na kwamba bandari yetu itakuwa imeimarika zaidi. Na hii yote ni juhudi za serikali yetu ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tunaomba tuishukuru sana. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi mwe mabalozi kwamba bandari ya Mtwara ipo na ina uwezo mkubwa tu wa kuhudumia shehena mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, bandari ya Mtwara kiupekee kabisa tumetoa vivutio ili kuwavutia wafanyabiashara kutumia bandari ya Mtwara. Vivutio hivyo ni kwamba tumepunguza tozo. Kuna tozo inaitwa wafeji. Kawaida ya wafeji huwa inatozwa 1% ya gharama ya mzigo kwa bandari zote, lakini bandari ya Mtwara tunatoza 0.5, yani 0.5% ya gharama ya huo mzigo. Kwa hiyo utaona kama tumepunguza kwa nusu. Lakini kuna gharama nyingine inaitwa stevedoring. Kwa bandari ya Mtwara tumepunguza kwa 30% na show handling na yenyewe tumepunguza kwa 30%. Lakini vile vile kwa makasha ambayo yanakuja bandari ya Mtwara na hasa wakati wa msimu wa korosho, zamani yalikuwa yakifika hapa yanakaa bure siku 7 tunaanza kutoza. Lakini sasa hivi ili kuwavutia wafanyabiashara na wenye meli tumetoa kabisa hizo tozo. Kwa hiyo makontena yakija Mtwara yatakaa bure kipindi chote cha msimu. Hii yote ni katika kufanyeni kuvutia wafanyabiashara na kuvutia bandari yetu. Lakini kwa makasha ambayo yana mzigo, zamani yalikuwa yanakaa siku 15 yanaanza kutozwa na ni gharama, lakini sasa hivi tumeongeza muda mpaka siku 21. Kwa hivyo vyote ni vivutio ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kuvutia wafanyabiashara na wadau mbalimbali kutumia bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo naomba mwe wabalozi wazuri kwenye bandari mnakotembelea huko, mkienda nje huko, maana mheshimiwa hapa anaweza siku moja akaenda labda Zambia au wapi, mwambie jamani, Mtwara ipo kwa ajili ya kuhudumia hizo shehena mbalimbali za Tanzania na nchi ambazo zinatuzunguka.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi amewapa ubalozi bondia Mtanzania Twaha Kiduku na Karim Mandonga kutangaza mkoa huo na vivutio vya utalii vinavyopatikana mkoani hapo mara baada tu ya kufanya ziara maalum katika bandari ya mkoa huo iliyoambatana na kauli mbiu ya tunaufungua mkoa wa Mtwara na kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana mkoani hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kukaribisha sana kwenye bandari yetu ya Mtwara. Pia naomba nimkaribishe pia mkuu wa wilaya ya Mtwara, lakini vile vile wageni wetu Twaha Kiduku na Mandonga ambao wamefika hapa kututembelea pamoja na timu zao. Bandari yetu ya Mtwara ni bandari kuu ambayo ipo katika ukanda wa kusini ambayo inahudumia shehena mbalimbali, na wakati inajengwa ilikuwa na uwezo wa kuhudumia tani 400,000, lakini kutokana na uwekezaji uliofanyika ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza kwenye ujenzi wa gati jipya ambapo ndo tupo kwa sasa hivi, na uwekezaji uligharimu kama bilioni 157 za Kitanzania, na hili gati lina urefu wa mita 300 na kina chake cha maji ni mita 13, na meli ambayo inaweza kufunga hapa ni meli ambayo inaweza kubeba tani 65,000 kwa wakati mmoja. Lakini sambamba na uwekezaji katika ujenzi wa gati, hivi karibuni tumepokea mtambo wa kuhudumia shehena ya makasha. Huu mtambo ni mpya kabisa ambao umetoka Ireland. Ni mashine inaitwa shore to ship crane. Yenyewe itakapokamilika ina uwezo wa kuweza kuchukua mzigo mita 45 kutoka kwenye gati. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwa uwekezaji kwa sababu utaongeza vile vile uwezo wa bandari katika kuhudumia shehena za makasha. Kwa hiyo hii mashine utakavyoona kuna vipande vipande viko vipande kama 160, na mkandarasi amepewa muda wa wiki 10 kuhakikisha kwamba anakamilisha. Kwa hiyo naomba nikukaribishe pamoja na hawa wageni wetu ili uweze kuona na kama kutakuwa labda na maelekezo yote tuko tayari kuyapokea. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wananchi mbalimbali mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nimeona vyombo vya habari mbalimbali viko hapa Azam, lakini pia wapo East African TV na radio, na wenyewe ninawakaribisha sana. Kama alivyotangulia kusema meneja, bandari hii ni bandari kubwa kwa lango la uchumi wa mkoa wa Mtwara, lakini kwa Mtwara korido ambayo inajulikana kama ushoroba wa Mtwara unaoweza kuhudumia mikoa hii ya kusini kwa maana ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, lakini na nchi jirani kwa maana ya Malawi, Mozambiki na Komoro. Na uwekezaji uliofanyika hapa kama ulivyosema ni bilioni 157 plus, lakini pia ununuzi wa vifaa hivi ambavyo vimegharimu fedha nyingi. Sasa tumewaleta wataalamu hawa kama sehemu ya mabalozi kwa maana waone uwekezaji huu mkubwa, lakini vile vile ni kuendelea kutangaza mkoa kwamba fursa hii ya uwekezaji iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ina madhumuni makubwa kama mawili au matatu. Lakini la kwanza ni kuhakikisha biashara upande wa mizigo mizito inayoweza kupita kwa njia ya bahari inapita kwa mafanikio makubwa na ya kiufanisi, lakini vile vile uzalishaji unaofanywa katika mkoa huu na mikoa ya kusini kwa maana ya korosho na ufuta uweze pia kuondokea kwa eneo hili ambalo kuna bandari ya Mtwara. Sasa tunatumia fursa ya ujio wa pambano hili la kimataifa kama sehemu pia ya utalii, lakini vile vile kuelezea vivutio tulivyo navyo. Na wataalamu hawa tangu wamefika wamekuwa wakipitishwa kwenye maeneo mbalimbali kuona miradi hiyo ya kimkakati, lakini vile vile kuona uwekezaji uliofanywa na serikali yetu. Nitumie fursa hii kumshukuru sana, na narudia kila mara Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu, lakini pia kwa mkoa wetu. Asubuhi nimetoka kuongea na East African Television na Radio kuwaeleza miradi mikubwa ambayo ina amount karibia bilioni 3.1 imewekezwa kwenye mkoa wa Mtwara kwenye sekta zote ambazo zinatoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia nikawaambia na uwepo wa miradi ya kimkakati ikiwepo hii bandari, ikiwepo uwanja wa ndege, ikiwepo hospitali ya kanda na barabara hii ya uchumi ambayo inaanzia Mtwara, Newala na Lindi, lakini na vitu vingine ambavyo kwa ujumla wake vinaufungua mkoa. Na pia nimezungumzia swala la vivutio vya utalii vilivyopo kuanzia maboma hayo ya kale yaliyotumika, lakini bahari pamoja na mazao yanayopatikana humo na sekta mbalimbali za kilimo na uvuvi. Kwa hiyo mimi nimefarijika kwa wataalamu hawa wa masumbwi kuja, na wenyewe ni sehemu ya utalii, lakini vile vile vyombo tangu tumeanza kufungua mkoa wa Mtwara vinavyoshiriki kuhakikisha vinautangaza mkoa wetu. Kwa aina ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuratibu shughuli zote hizi za kufungua mkoa ambao tangu tumekubaliana basi yeye ndo anakuwa ni kama mwenyekiti kwa ajili ya ku coordinate mambo haya mbalimbali. Lakini pia nilimtangaza leo rasmi Justin Case kama balozi wangu wa mkoa wa Mtwara katika kutangaza mkoa huu na fursa zake. Na yeye ametoka East African Radio na television yake. Kwa hiyo bado niendelee pia kumuomba na kumsisitiza asichoke, aendelee kutangaza mkoa wetu kadri anavyopata fursa. Lakini na wataalamu hawa Twaha pamoja na Mandonga, kila mkipata fursa ya kusemea mkoa semeni, lakini mkiwa hapa muzungumze. Na baada ya kusema hayo, niruhusu sasa mkuu wa wilaya uiratibu ratiba na wenyewe nao waseme machache, alafu tuendelee na ziara.
Na kama ambavyo umetuambia zaidi ya bilioni 300 Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amezileta hapa, na nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika bandari hii zaidi ya bilioni 157.8 zimetumika, na hii mashine ambayo imeletwa hapa ni zaidi ya bilioni 80, na ikikamilika nadhani tutakuwa ni mojawapo bandari bora katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini pekee kabisa niwakaribishe sasa Twaha Kiduku pamoja na Karim Mandonga. Mtee machache, mmeona bandari, mmeona Mtwara, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kashateua kuwa mabalozi wa Mtwara pamoja na Justin. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunategemea Mtwara yetu ikitangazwa, ikisemewa kwa mazuri ambayo mnayaona, tunakuwa tunapongeza kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, na niwakaribishe sasa muweze kunena machache. Karibu sana.
Na pia napenda kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mtwara pamoja na DC. Kwanza yani naweza kusema wanautu, shona bwana, wametupokea vizuri, wametukarimu. Kwa mimi na bla zangu Karimu, kikweli wote tumejisikia furaha pamoja na management yangu, sababu na hatujapata shida aina yoyote. Tumepelekwa kwanza kwenye hoteli nzuri ambayo mkuu wa mkoa ametuandalia pamoja na DC. Yani tuna enjoy vizuri na tumekuja hapa katika bandari hii. Kiukweli nafasi zipo, yani Mtwara kuchele. Shona bwana, kwa wawekezaji mbalimbali karibuni sana. Unajua mkimwona DC mtapata utaratibu mzuri sana katika kuja kuwekeza maeneo haya ya Mtwara. Mimi napenda kuwakaribisha sana Mtwara, yani shosho.
Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mkoa wa Mtwara na mapokezi ya Mtwara. Mwenyezi Mungu ayazidi kuyaongezea nguvu kwa viongozi hawa waliojitoa kutupokea sisi wawili tukiwa na mdogo wangu Twaha na kabineti yetu. Cha kwanza natoa shukrani kubwa kwa mkuu wa mkoa. Cha pili natoa shukrani kubwa kwa DC na kamati yake yote ambao waliweza kutupokea sisi katika amani na furaha na maandalizi mazuri ambayo hatujawahi kuyapata kwa mkoa mwingine wowote. Sidhani labda mdogo wangu kama aliwahi kubahatika akapata mapokezi hayo, lakini mimi naamini kabisa, kwa mimi nadhani ulimwengu huu ndo kwa mara ya kwanza nimepata ndani ya Mtwara. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa na kwa surprise tulioipata tena kupewa ubalozi ndani ya Mtwara na tukafika kuona maeneo mengi ya aina mbalimbali.
Tuliyojua kupitia Mtwara. Leo tumekagua soko asubuhi, tumeona juhudi za mama. Mama anapambana sana, yani anaupiga mwingi kwa taifa lake, na hivi sasa tumekuja kuona bandari tena jinsi ilivyokuwa na ubora na jinsi wanavyoipambania na viongozi wake waliokabidhi majukumu Mheshimiwa mkuu wa mkoa na DC wanavyoipambania Mtwara. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu awazidishie baraka na Mtwara yetu yote ya Watanzania tulivyofika kama hapa tulipo sasa. Kwa hiyo tunasema hivi, Mtwara kuche na watu wote tuwe pamoja, tuendelee kupambana kwa sababu ya Mtwara. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, azidi kutuunga mkono, kazi iendelee. Tunapakua na kupakia. Mandonga mtu kazi, kazi iendelee.
Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Jemedari TV. Asante.